Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya, na tukiendelea na mahojiano yetu ikiwa tumebakisha tu dakika chache, nadhani pia tutakuwa tunaangazia baadhi ya maswali ambayo yameulizwa hapa na watazamaji wetu, lakini huku nikiyatafuta, Maureen, tulikuwa tunazungumzia swala la wagonjwa. Wagonjwa nao pia wakati mwingine sijui tuseme ni msongo wa mawazo umewazidi, sasa kunakuwa kuna mvurutano, mtafaruku pale baina yake yeye na yule ambaye anamwangalia. Pengine ungewashauri vipi nao?
Asante sana kwa hilo swali. Hapo awali nilikuwa nimelitajia pia nikasema ni vizuri caregivers ama wale ambao wanaleta wagonjwa wetu hospitali waelewe kuwa wakati mgonjwa anaanza kupatiwa zile dawa kuna ile mabadiliko ambayo inakuja kwa mwili, na jambo ambalo nimepatana nalo ni hiyo psychological disturbance. Kwa hivyo mimi ningependa kuhimiza we kama caregiver unaelewa mgonjwa wako, ukiona ni kama mnatofautiana kimawazo ama katika mazungumzo, tafadhali njoo na ule mgonjwa kwa hospitali ama, na pia wewe kama caregiver unahitaji hiyo support, psychological support ambayo ni kipengele muhimu sana katika hii matibabu ya safari ya saratani. Pia tuko na wale wahudumu ambao wanafanya hizo home care services. Tafadhali ni vizuri ujue pahali wako ili ukaweza kuwaita kule nyumbani mkaweza kuzungumzia, kwa sababu kama hamuelewani na mgonjwa, ujue hata tukimpatia hizo chemotherapy, tumpatie tiba ya mionzi, safari itakuwa nzito. Kwa hivyo tafadhali tuchukue advantage, tufanyiwe hizo psychological support, wewe kama mgonjwa peke yako na pia kama caregiver, na pia tuweze kushikanisha nyinyi wote. Na ndio tumesema ya kwamba tukue tuingie kama support group, tukue na psychosocial support, tukue sisi wote pali pamoja. Ujue mimi tunapatana kama wagonjwa wa breast cancer, tunakuwa na discussion, tunaweza pia kuzungumzia ama kujadiliana kuhusiana na hiyo safari, na hapo hapo utarealize kuwa kuna a lot of challenges kama hizo, unapata hamuelewani na mgonjwa wako, na zinaweza pia kuwa encouragement from others, na ujue wengine wao venye ambavyo walifanya wakati walikumbwa na matatizo kama hayo.
Daktari, kuna swali hapa. Naomba tu mjibu. Anauliza, saratani huanza ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Asante sana. Hauna umri. Kuna saratani inayokumba watoto, hata watoto wachanga, kama saratani ya macho inaitwa retinoblastoma. Kuna saratani inayokumba wasichana ama watu ambao wako na umri mdogo. Na kuna saratani ambayo inakumba watu wakiwa na umri ya katikati na wale wazee sana sana. Lakini saratani ukiangalia kitambo ilikuwa inakumba watu wazee, lakini siku hizi miaka imekuja chini, tunaona saratani hata watu ambao wako na umri ambao sio mwingi.
Kwa hivyo saratani inakumba mtu yote.
Kila mtu.
Alafu hapa katika arafa nyingi ambazo niko nazo hapa ni watu wanaeleza kuhusu dalili za matiti nini na nini. Pengine ungelizungumzia vipi hili swala? Inaonekana saratani ya matiti kama tulivyosema ni mojawapo ya zile saratani ambazo zinaongoza. Je, tahadhari ungewapatia nini kina mama na pia kama kina baba saratani hii huwapata?
Naam, kwanza ni kwamba unafaa kuwa mwangalifu. Unafaa kujua mwili wako, unafaa kuweza kujiangalia kimwili na kujiangalia mbele ya kioo. Tunaita breast self examination, kujiangalia mbele ya kioo. Ukijiangalia mbele ya kioo, matiti yako mawili yanafaa kuwa yana lingana, yako kama kawaida. Ukiangalia uone kwamba kuna tofauti ambayo umenote, kuna ngozi yako imeanza kubadilika ambayo ama ukiangalia unapata kwamba unasikia kuna uvimbe fulani ama kuna kubadilika fulani ukisikia kwa hilo titi, wafaa uende uangaliwe. Kitu lingine wafaa kuangalia ni kama unaona hapo kwenye nipo kuna kubadilika, ilikuwa inaangalia nje, sasa imeanza kuangalia na ndani, ama inaanza kuangalia ambapo moja inaangalia nje ingine ndani. Unafaa uende uone daktari ili aweze kufanya uchunguzi, ujue kama una hiyo ugonjwa ya saratani.
Okay. Mtaalamu wa lishe, umekuja na vyakula vingi hapa, pale ulituonyesha vile, lakini ina maana kwamba hivi ulivyovibeba hapa vina umuhimu zaidi katika safari hii. Pengine utugusie tu kidogo kidogo tuelewe, maanake tunajua kila kukicha watu wanasema mimi safari hii nataka nibadilishe lishe yangu nile hivi. Je, katika zile harakati ya kubadilisha lishe, vyakula vilivyo hapa ni muhimu viongezwe katika lishe yetu ama viondolewe, na ni kwa sababu gani?
Nataka nianze na kusema kwamba hakuna chakula moja ina cause Cancer. Tuliongelea tukasema kuna zile vyakula ama vile unapika vyakula inaongeza risk of cancer. So hakuna chakula moja utaambiwa mahali kula carrot itapunguza breast cancer ama kula kitu fulani itaponesha ama ita cure cancer. Hakuna chakula kama hiyo. Hakuna tunasema superfoods. Kwa hivyo tunasema unafaa uangalie kwanza mbona unakula. Unakula kwa mfano uongeze protein, unakula kwa mfano usikuwe na hizo side effects zikuadhiri sana. Unakula kwa mfano uongeze lean muscle. Na kisha baada ukishaangalia kwa nini unakula, utakuja uangalie ni chakula gani basi unafaa kukula ndio ikupe hizo sababu ama ndio ikufanyie hivyo vile ulikuwa unataka kukula. So tunasema kwa meza yangu naona ziko na rangi tofauti. Kwa mfano nasema ukule chakula yenye rangi tofauti. Isikuwe green, sahani yako ni mboga ya green, mara iko na avocado green, ugali naye ni white. Lazima ikuwe colorful. So tunasema at least si kila siku pia ugali. Kuna siku unaweza kula viazi tamu, kuna siku unaweza kula Irish potato, kuna siku unakula pia hiyo ugali ya mahindi. So fanya kutofautisha.
Sasa hebu rudi kidogo. Unajua ukimwambia mtu unaweza kula viazi tamu ama viazi vya kawaida, anadhani viazi tamu unafaa kula asubuhi tu peke yake na chai. Je, hivi viazi tamu tunaweza kuvila kama main meal wakati tunakula mchana ama jioni? Na tunakula vipi ili ilete ile utofauti na hamu ya kutaka kula?
Naam, inanikumbusha ile show tulimaliza nayo mwaka last year tukipata ule chef alitukarangia ile nduma kama unakumbuka. Kumaanisha si lazima zikuwe tu za kuboiliwa kila wakati, si kuchemsha tu viazi. Unaweza chemsha kisha ukuje ukarange. Ukikaranga taste inakuwa tofauti. Unaweza chemsha kisha uingize kwa oven inakuwa baked, inakuwa grill, inakuwa tofauti. Sio kila siku kuchemsha. Haya, unaweza ongeza hizi viazi uongeze na mboga kama ni stir fried vegetables. Uko na hoho zako za rangi, uko na zile tunasema eggplant, uko na nyanya, zile si lazima tena ukarange kila kitu. Unafanya ile tunasema stir fry. Ile inashika mafuta kidogo kisha umetoa umepakua. Tukiongelea mahali pa protein, si lazima ukule tena nyama, kuku, kesho fish, kwingine umeleta nyama tena unabadilisha. Kuna siku unakula kamande, kuna siku unakula chickpeas, kuna siku pia unabadilisha unakula dengu. Sio kila siku nyama Monday mpaka Monday. Tukiongelea matunda, najua wengi wetu tunapenda avocado, tutakula avocado leo mchana, tukule tena usiku, kesho tuamkie avocado. Ni vyema kuleta pia zile aina tofauti. Tuko na apples, tuko na pears, tuko na maembe. Kwanza msimu wa maembe bado haijaisha. So tunataka tukule pia matunda zile ziko kwa msimu, ndio inakuwa rahisi kupata, inakuwa bei nafuu. Tukiongelea mboga, tuko na sukuma, tuko na cabbage, tuko na lettuce. Asubuhi tukiamka, sio kila siku mkate. Kuna siku unaweza kula mayai kisha ukutengeneze lettuce yako ikuwe salad na uko sawa. Usiamke asubuhi ni mkate labda 6 5, umezipaka Blue Band, umezipaka margarine, umezipaka sukari, hiyo inaleta madhara. Lakini ukifanya ile toast bread yako, umefanya French toast, umeweka mayai, umeweka mayai kwa mkate, uka pan fry, hiyo ikakuwa carbohydrate, iko na protein. Kisha tafuta mboga ama tafuta kachumbari. Hiyo imekuwa balanced diet. So badilisha, badilisha, badilisha chakula yako, isikuwe kurudia sana, ila upate vitamins kutoka hizo matofauti.
Daktari, ni kwa nini wakati mwingine mtu anatibiwa saratani alafu unasikia imehamia sehemu nyingine?
Naam. Saratani vile ambavyo nilivyoeleza mwanzoni ni kwamba hizo seli zina grow kwa njia ambayo si ya kawaida. Kwa hivyo saratani inaweza spread, ina spread kwa njia kadhaa. Either ina spread kutoka kwa kiungo hii directly, tuseme kutoka kwa nyungu ya mtoto inaenda kwa sehemu ya njia ya choo, ama ina spread kwa njia ya damu, ama ina spread kwa, ama inaenea kwa njia ya kitu tunaita lymphatic spread, kwa viungo tunaita lymph nodes. Saratani hata ikitibiwa yaweza pia kuenea kama hizo dawa hazijashika saratani kwa ile stage inafaa, ama ikiwa kulikuwa na seli kidogo ambazo hazikuwa zimegunduliwa zilikuwa zimeenda kwingine. Na saratani huwa ina spread kulingana na saratani ambayo uko nayo. Kwa hivyo ukiwa na saratani kama ya matiti utapata inaweza spread hapo kwa matiti, ama iende kwa mifupa, ama iende kwa viungo vingine kama ini ama kitu kama hicho.
Okay, tukiwa katika harakati za kumalizia malizia, nije kwako Maureen, pengine ujumbe wako kwa jamii kuhusiana na vipi tutawapatia matumaini wagonjwa wa saratani wakati ule ule na sisi wenyewe pia tukijua kwamba saratani inaweza kumshika mtu yeyote kwa wakati wowote.
Ningependa kusema ya kwamba Kila mtu ako kwa hatari ya kupata saratani. Kwa hivyo sisi kama wahudumu wa afya ni jukumu letu kwenda kule kwa vijiji kuweza kuzungumza na wale watu ambao wako huko. Tukuwe na mikutano pia kuja hapa kwa TV, kupitia pia kwa maredio, tuweze kuzungumza ili jambo ili watu watokee kufanyiwa screening, na pia nyinyi wananchi ukisikia pahali kuna screening huko nje, especially zile ambazo zinafanywa for free, tafadhali usikatae kutokea. Ningependa kusema mwana theme ya hii mwaka ambayo tulikuwa tuna shuhudia ama tulikuwa tunasherehekea siku ya leo ni United by Unique. Inamaanisha kuwa kila mgonjwa safari yake ni unique ama tofauti, lakini pia sisi wote tumeunganishwa na saratani. Mimi muuguzi wa saratani, daktari, pia familia na pia daktari wa lishe. Kwa hivyo ningependa kuhimiza ya kwamba saratani ikipatikana mapema ina tiba yake.
Okay. Roda, pengine wewe kwa vile umeshapitia hii safari, unaona ni kitu gani ambacho pengine jamii inaweza kufanya kwa pamoja katika harakati za kusaidia kuzuia na kudhibiti saratani humu nchini?
Okay, asante sana Mwa. Okay, mi ningesema jamii nje pale ni wa venye mhudumu wetu amesema wanaenda hizo screening na wale wako na hizo forum wapewe platform to create awareness. To create awareness juu wengi sana wamejificha kwa nyumba, na nimekuja kugundua kansa wengi sana sana familia ikijua mtu wao ako na kansa wanaificha. Wagonjwa wengi wamefichika, na hii kama hii GTN cancer jinsi inavyokuja ni kama unajaribu wengi wanakuelewa ni kama unatoa mimba. So unapata wagonjwa wengi
Ina unyanyapaa.
Unapata wagonjwa wengi wana suffer, wamejificha juu wanaogopa vile jamii itasema.
Okay.
So kulingana na hayo sisi tulikuja pamoja na Kenyatta National Hospital na Warriors na wagonjwa tukakuwa na support group. Tumetengeneza group ya support group ya ku create awareness. So tunatoka tukiongea, tukiita wagonjwa. Kwa hiyo group ni wagonjwa tu wa pure GTN. Along the way ndio tutaweka wagonjwa wengine. So tumeshirikiana na Kenyatta National Hospital, tunakutananga quarterly. Ka sasa hii mwezi tunapatana tarehe 15, tarehe 13 hii mwezi. Tunawapea kitu inaitwa pre-Valentine, wagonjwa kuwaonyesha upendo, tusikize wanayopitia. So ndio tuwasikize. So jamii na waomba msikize wagonjwa wa saratani. Na saa zingine mgonjwa anapoongea si anaongea, ni ile maumivu iko ndani.
Okay.
Ukishapewa hiyo dawa unakuwa na maumivu. Saa zingine unaona ni kama watu wanakuchukia, wanakutakia usiwe uhai.
Na ni kitu gani ungependa watu wajue kuhusu saratani na maisha baada ya saratani? Maanake wewe umekuwa na saratani na saizi ni maisha baada ya saratani.
Kuna maisha zaidi ya saratani. Uko na saratani kwa saizi, lakini saratani does not define you. Uko na maisha baada ya saratani na saratani inapona. Ukikubali tu na uchukue matibabu, ufuatilie matibabu na usikize daktari wako. Ili inatupoteza wengi tukishatoka hapo nje. Kama hiyo wiki moja nakwambia nilikuwa natoka matibabu, daktari ni wengi pale nje. Kuna wale wanakuambia uondokee kemo, uingie kwa maombi. Kuna wale wanakuambia achia kemo, ingia kwa mitishamba. So wengi tulipoteza wengi. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kuna wengi walikuwa wananiuliza mbona uliingia hii bandari ukuje? So mwili usikiza ndawa tofauti. Kuna wale walikunywa mitishamba wakapona, na mi yangu maybe mwili yangu iwezi itikiana na hiyo matibabu. So vile ningehimiza wagonjwa wa saratani, fuatilia magonjwa, sikiza daktari wako, uliza swali yoyote unayotaka kuuliza kabisa, ndio itakusaidia.
Sawa sawa. Mtaalamu wetu wa lishe, ujumbe wako kuhusiana na lishe na katika mapambano dhidi ya saratani. Kauli yako ya mwisho kabisa.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba tujue kwamba mtu asikudanganye kwamba kuna chakula fulani itazuia ama itatibu saratani. Chakula kile inafanya ni inasaidia mwili kupigana na hiyo saratani, na pia inasaidia mwili ili uweze kuendelea kukula pamoja na uendelee kufuata maagizo ya daktari in terms of madawa ama ile therapy unapitia. So tuna ingine nataka kuambia wagonjwa kwamba waongee pia si na daktari peke yake, ila waongee pia na nutritionist, waseme nasikia hivi, labda nasikia kutapika kila mara, naweza kula nini? Ama nikiamka nasikia sina hamu ya chakula, naweza kula nini? Pia waweze kuwasiliana na sisi ili tuko pamoja kwa hii safari ya saratani, tunasaidiana kwa mambo tofauti. Na mwana, kama unavyojua mimi huwa nafunza pale kwa social media. Nataka pia watu pia waweze kuungana na sisi wenye tuko tumesomea hii utaalamu, ili isikuwe tu mtu ameamka asubuhi akasema mitishamba. Mtu asikuwe ameamka asubuhi akasema labda nilikula mboga na nikapona. Sisi tumesomea hii utaalamu, tunajua ukikula hii na hii ukiambatanisha pamoja inasaidia kwa njia fulani. Sio itakuponesha ila itakusaidia kwa jumla. So ukienda pale kwenye social media napatikana kwenye Diet Select, kwenye Instagram, TikTok, Twitter, kote Diet Select, ili tunaendelea kufunzana. Nikisema ukule hii inamaanisha kula hii na hii. Nikisema uache hii kwa sababu ya sababu fulani.
Sasa Daktari, kauli ya mwisho wakati huu ambapo ulimwengu unaadhimisha siku ya saratani, kipi muhimu unadhani hutaki utoke hapa kabla ya kueleza watazamaji wetu?
Asante.
Muhimu ni kwamba saratani yaweza shika mtu yoyote. Ila pili ni kwamba tuwafaa kufanya kazi pamoja kama community. Hakuna mtu anayejua kila kitu kuhusu saratani. Tunafaa kufanya kazi daktari, muuguzi, mgonjwa, familia ya mgonjwa, wataalamu wengine kama wataalamu wa chakula, kuna wataalamu wa kiakili. Tufanye kazi pamoja ili kumaliza hii saratani. Ya tatu ni kwamba saratani iko na tiba. Saratani inatibiwa, na ukiwa na shida ya saratani unaweza tafuta tiba kwa hospitali iliyo karibu na wewe. Unaweza tafuta tiba kwa mahospitali ya hali ya juu. Kuna watu ambao wamepata training kama mimi ambao tunaweza saidia watu ambao wako na saratani.
Okay, sawa sawa. Maureen, nusu dakika. Malizie. Nusu.
Nusu. Asante sana mwana. Mtu ambaye ako na mgonjwa nyumbani na angependa kuja tumwangalie huko, unaweza kuwa na vidonda, mgonjwa ambaye anaugua chronic illness, unaweza nipata Vipea Home Care Services. Namba yangu ya simu ni 0707 848 026, na pia ku create awareness kwa makanisa na mashule, tuko hapo. Asanteni.
Roda. Robo dakika.
Okay, vile ningetaka kusema nje hapo, sisi tumeshirikiana na Kenyatta National Hospital na Faraja Center, Faraja Cancer Center, na tuna create awareness na kama kuna mgonjwa ako hapo ako na challenge, so sisi kama mimi mgonjwa nimepitia through cancer, through treatment, ni mimi naelewa zaidi. Huyu mgonjwa akisema ataki, anasikia hivi, naelewa zaidi. So ukitaka tukufikia ama mko na wagonjwa huko ndani wako na GTN ama hiyo sense tumesema na mnashindwa wataenda wapi, tuko na kikundi kinao support hao wagonjwa. Nambari yangu ya simu ni 0700 912 944. Tunapatikana Nairobi na tunaenda kila mahali nchini.
Sawa sawa. Kufikia hapo basi tutakamilisha ili tutoe nafasi kwa taarifa zetu za saa 7 kutoka kwa wageni wangu. Mimi nitawaambia tu asanteni sana kuja hapa kuweza kufanikisha mada yetu ya leo, na kwa wewe mtazamaji pia tunasema shukran sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama Jukwaa la Afya siku ya leo. Tuyatilie maanani na tuyazingatie yote tulioelezwa, maanake tumeambiwa kwamba saratani haichagui, haibagui, inaweza kumshika mtu yoyote katika umri wowote. Jina langu ni Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema. Kwa heri.